Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Utaratibu wetu ni ule ule. Tunapiga story na ndugu zetu ambao wamefika kwenye mziki mnene. Of course kipande cha Mtwara. Mimi niko Mtwara sasa hivi, naitwa Swaiba Tanzania. Of course leo tunapiga story na miongoni mwa wasanii kutokea kanda, of course kanda ya kusini kule, namaanisha kanda za nyanda za juu kusini, si ndio? Yeah, Mbeya, anaitwa Mtafya. Mtafya yupo kwenye tamasha la mziki mnene of course kwa takriban kama sio misimu mitatu basi misimu miwili. Of course amekuwa akilaundi hapo. Mzee wangu ni aje?
Bwana kama kaa.
Wema.
Unyama mwingi.
Leo kwa mara ya kwanza kama si kwa mara ya pili nakutana na Mtafya ambaye hana Nay wa Mitego nyuma yake. Hebu tuanzie hapo kwanza. What poppin, amuonekana sana Nay wa Mitego sasa hivi kwenye show za AFM kwa mwenyewe peke yake. Kwa nini?
Mimi nimetangulia, ratiba yangu inaruhusu nitangulia, lakini Nay wa Mitego yupo. Yupo hotel sasa hivi, muda wake ukifika atakuja kuperform.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi amzunguki sana naye.
Alafu kitu kingine, yani tusikalili kwamba anapokuwepo naye lazima niwepo. Kwa sababu kuna muda mimi najitengeneza Mtafya kama Mtafya. Sizoeleke kwamba kila anapokuwepo naye Mtafya yupo, hapana. Mimi natengeneza pia mashabiki wangu na naye pia na watu wake kitamu anao wa kwake. Kwa hiyo kuna muda lazima ionekane kwamba naye Mtafya kumbe ana watu wake. Utawaaminishaje watu kwamba unapendwa? Utawaaminishaje watu kwamba unaweza? Kuna muda mwingi ukikaa naye muda mwingi ni kama naye anakubeba. Kwa hiyo kuna muda mwingine ndio ufanye mtoto, unajua mtoto akikua, kuna muda unamwacha, kuna muda mwingine unashangaa analeta 2000 nyumbani, baba anasema yes, mtoto amekua. Kwa hiyo ni muda wa kutafuta. Kuna muda mwingine ukitoka unarudi na 2000, 3000, mama anasema mtoto amekua. Japo mwanzo ilikuwa mama ndo anataka apike chakula, ategemee. Kwa hiyo mtoto akifika muda wa kujitegemea kwamba hapa baba naweza nikatoka nikaleta 2000 unyama.
Nimeona ngoma yako sehemu mpya ile. Haijafanywa promotion kama vile ambavyo tulitegemea Mayday ingefanya promotion. Sababu gani? Ngoma kali sana.
Inaitwa fashion.
Yeah.
Always mziki mzuri una miguu unatembea. Ule ni mziki mzuri ndio maana hujapigwa kelele sana ila unaenda wenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa nini? Tumezoea msanii kitoa ngoma lazima azunguke kwenye ma interview, kwenye radio station, afanye promotion ya kutosha, lakini Mtafya hajafanya hivyo.
Mimi mziki wangu huwa na target sana mtaani. Watu wana vibe langu, nikiingia hapo utaona yani ni wimbo ambao kila mtu ataimba kwa sababu mimi huwaga nguvu yangu na target sana mtaani. Yeah, japo media zinatusupport na kwa sababu media ndio zinasikika pia mtaani. Kwa kuhusu media pia sina shida kama hivi tumefanya watu mtaani wanajua. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakiamini, mimi sio mtu wa mitandao sana, mtu wa maskendo skendo sana, yani sio mtu wa hivyo. Ila ni mtu ambaye ukija mtaani unajua kuna mtu anaitwa Mtafya. Yeah.
Skendo wanakuambia zinakuza mziki lakini zinasogeza. Sijui upande wako.
Hizo ni imani tu, ni imani ya kama kuna watu wanaamini kuokoka ndio umeenda mbinguni, kuna watu wanaamini kuto kuokoka unaweza kaishi. Kwa hiyo kila mtu na imani zake yeye anavyoamini. Ila mimi naamini muziki mzuri always unaenda bila hata skendo.
Oh.
Hey.
Imani ya Mtafya yaamini katika kiki.
Yes, hakika siamini kabisa. Mimi naamini kwenye muziki kwa sababu watu hawajanijulia kwenye wanaoni support wamenijulia kupitia muziki, sio kiki.
Wewe ni miongoni mwa washikaji ambao always mnafanya mziki mzuri sana. Rayvanny katoka WCB, ni Mbeya boy mwenzako. Nini maoni yako kama Mtafya?
Kwanza naweza nikampongeza pia, niongera kwake kwa sababu inapofika muda mtoto umekua, ndio yani kama mtoto umekua unajitosheleza. Kwa nini ukae nyumbani? Lazima utafute kwako na uwe na familia yako. Ndio formula yote ya binadamu iko hivyo. Ukishakuwa unatoka nyumbani, unajitegemea, unakuwa na kwako, maisha yanaendelea. Unaanzisha familia yako pia, kwa sababu ukikaa nyumbani utashindwa kuanzisha familia nyingine. Kuna wengine wale ambao unawasimamia au ndio unaenda kukua nao, unaishi nao, unawapa riziki. Yes.
Bana noma sana. Mtwara mara ngapi tunakuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja.
Bana, umeonaje mazingira ya Mtwara?
Oh, cha kwanza nimependa sana, afu nilikuwa surprised kwa sababu Mtwara nilikuwa napasikia, nilivyopaona tofauti kabisa nilivyokuwa napasikia. Yaani kwanza kuna hali ya hewa nzuri. Alafu kingine niwapongeze sana bodaboda ise. Ila sasa kuna muda nimejiuliza, unajua kuna bodaboda jana kanizungusha sehemu nyingi sana. Nikamuuliza shilingi ngapi, akaniambia buku.
Bana wewe.
Nikasema huku kuna kitu unataka mwanangu, hebu niambie ukweli. Buku, mwanangu buku tu. Sasa nikawa najiuliza mafuta wanatoa wapi au kuna mafuta wanagawiwa, labda nikuulize mwenyeji huko.
Au kusimkoa wa gesi?
Basi ndio hivyo basi inawezekana.
Ingekuwa mjini Dar es Salaam hapo hiyo mizunguko yote.
15,000 20 unatoa ya bodaboda.
Bana wewe.
Lakini nikaambiwa buku tu. Kiukweli I said nilikuwa surprised sana. Kwanza
Au mwana aliamua alipe fadhila kwa sababu yeye ni wewe ni msanii, labda apenda kazi zako, kongoja ni bless tu mshikaji.
ya inategemea hivyo, lakini sio kwa mizunguko ambayo amenipigisha. Mimi nikajua hapa najiandaa nikitoa sana 5,000 6,000 ile unajua hapa unyama, kwa sababu mimi ni Mtafya na nini.
Kakwambia.
Buku. E bwana, noma sana. Wewe mshikaji bwana, pote ulipo bwana, pongezi nyingi sana kwako kwa sababu umefanya maisha ya ndugu yetu yaende vizuri sana. Kipi ambacho naahidi wana Mtwara?
Mimi cha kwanza nawaahidi kilichonileta huku ni show ya Mziki Mnene. Nawaahidi show kubwa. Na kama unavyojua MTAFYA hoga sinaga shughuli ndogo. Yaani mimi always ni kufanya makubwa tu. Yaani hivyo, yani sinaga msamaha kwenye stage. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba naomba tu watu wangu wajiandae wawe na vibe ya kutosha, na napenda watu wenye vibe kwa sababu mimi naendaga show zangu mimi ni za vibe always.
Bwana.
Sinaga show za kupoa. Mimi ni fujo fujo, watu tunalianzisha. Na ndio nimeletwa duniani kwa kazi hiyo tu, kuwafurahisha watu basi. Kwa hiyo wana Mtwara mjiandae, MTAFYA Handsome toleo jipya Mbeya Force One aka Ugwe, nipo hapa kwa ajili yenu kuwarusha muenjoy.
E bwana, noma sana. Fashionista.
Yeah, inaitwa Fashion.
Fashion inapatikana kwenye bao ya MTAFYA, si ndio?
Yeah. Yaani ni nyimbo ambayo hata wewe mwenyewe kama hujawahi kuisikia unaweza kaimba pia.
Mimi nimesikiliza.
Sasa hapo mfano tu mdogo, kila ninachoimba wewe unaitikia fashion tu, au sio? Labda nikaimba madem kwa madem kwa wana poa, makaka safi kuwa makaka poa.
Fashion. Ni fashion.
Oya, corona ipo, so tuvae barakoa.
Noma sana.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ni simple, labda kila mtu kuimba, inafurahisha, inaelimisha, inaburudisha pia.
Anaitwa MTAFYA, of course show yake iko hapa leo Mtwara. Mimi ni Soba Tanzania, endelea kuenjoy. Hii ni maisha na muziki, muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.